Kuna watoto wangapi sasa hivi?
Wawili.
Wa Mungu amekujalia watoto wawili.
Eh, mama tofauti tofauti.
Kwa nini mama tofauti? Mbona hukutuliza mmoja?
Ah,
Mchumba wako wa sasa mhusika mkuu ni nani?
ni mimi tu.
Kuna demu umekuwa ukimpost na dance naye.
Ah, mimi najidate bro.
Eh? What about this lady that you post?
I'm dating myself. Yeah, mgani?
Kuna dem ambaye wanakiss alafu wanasema sio kukiss.
Hamna, Hiyo ni Photoshop. Mimi dating stima na maji.
You're single.
Miss P aliamua tu kuwa Miss P.
Where is she? Are you guys cool?
Unajua story ya The Prodigal Son?
Swali yangu kwa Willy Paul ni kuhusu Rayvanny. Watu wengi wanapenda sana combination ya Willy Paul na Rayvanny, lakini we saw that they had a bitter fallout.
Ngoma zao zinakuwaga.
Mtajifanya mjasikia kolabo ya Mario nini?
The hard question ambayo kila mmoja amekuwa akijiuliza ni kama ulimaliza tofauti yako na Bahati na Diana.
Sijai kuwa na tofauti na huyo kijana hata kidogo. So
Baada ya kupelekana kwenye ulionekana umepatwa na maaskari ukaenda ndani.
sijai kuwa na tofauti na yeye. Yeye ako na
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Awali uliongea kuhusu, umetaja ngoma ya watoto ile.
yeah,
Uko na watoto wangapi sasa hivi?
wawili.
Wa Mungu amekujalia watoto wawili.
Mama tofauti tofauti.
Kwa nini mama tofauti? Mbona hukutuliza mmoja?
Ah, ilifanyika tu. Ah, unajua huku nje nkunoma.
Who's this lady ambao na huyu mwanadada mwenye asili ya ki is Caucasian girl, huyu mzungu.
Caucasian always.
Mama Sonia.
Mama Sonia.
Kamoja, in short kamoja ni kapointi, ndivyo inamaanisha.
Hiyo ndio maanisha.
Oh.
Wote tu ni mapointi juu si wa kwanza first born mamake Mwarabu, huyu mwingine mamake mzungu.
Aha.
Oh, rangi ni ya dhao, inakaa rangi ni ya dhao.
Mbona unapenda hiyo?
Sheria ni rangi ni dhao.
Hapana, hapana, huwa ina happen tu.
Ah, poze sisi hata tukiingia kwenye Instagram yako saa hizi kwa kweli rangi ni dhao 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 dhao.
Ah, sikia, ninyi hamwangalii vizuri au time mnaangalia mnapata nimeweka thao, but kuna time yenye naekanga kila kitu tu,
Aha.
Sasa mchumba wako wa sasa mhusika mkuu ni nani?
ni mimi tu.
Kuna demu umekuwa ukimpost na dance naye.
Ah, mimi najidate bro.
Eh? What about this lady that you post?
I'm dating myself. Yeah, mgani?
Kuna dem ambaye wanakiss alafu wanasema sio kukiss.
Hamna, Hiyo ni Photoshop. Ingia vizuri uangalie. Mimi sijai mkiss.
Eh?
Na another thing, we are not dating. No. Hiyo ni content tu tulikuwa tuna create. Mimi dating stima na maji.
You're single.
Why don't you go home, settle with one of the mothers of your child, of your children?
Yeah, that's a good point. I will think about it. Actually, I will work on it.
Good.
Yes.
Wow. It will be amazing, isn't it?
I know, right?
Wisdom?
Swali yangu kwa Willy Paul ni kuhusu Saldido International. Saldido International ni label ya Willy Paul ambayo imechuck hits nyingi sana kwa muda ambao umekuwa mfupi, yani amefanya kazi sana kwenye hiyo label yake na vipaji na akadiscover talents ambazo sisi maybe hatungewahi wasikia.
Na vipaji pia. Tumezihost hapa.
Yeah, tunafahamu kwamba kulikuwa na Clones na pia kulikuwa na Miss P ambao walikuwa wasanii ambao Willy Paul alitambulisha kwa Wakenya kama wasanii wa Saldido International. Ila baadaye tuliona walitoka. Now that tuko na Willy Paul hapa, ni poa tusikie kutoka kwake. Je, walitoka ama aliwatimua? Yaani walijiondoa ama walitimuliwa kwenye label ama what really happened? Because tuliona hiyo exit na iliongelewa sana na Willy Paul hajai address.
Hiyo hata si kitu ya maana, but kama Clones contract yake ilikuwa imeisha, ilikuwa imebakisha kama 2 weeks. Miss P aliamua tu kuwa Miss P. So unajua mi si msee wa ku
Unajua mafans wako wanataka kujua. Yes, wanataka kusikia kutoka kwa Willy Paul mwenyewe.
Anyway, sasa sikia, unajua always ukishakuwa mzazi wa mtu, akuwe mwizi, akuwe ni mtu ameokoka, yani akuwe na mashida zake ama nini na nini, ama uzuri wake, kuna vitu we kama baba wa nyumba hauwezi toa nje, unaona.
Yeah.
So kwa sasa Naomba ni protect hao watoto wangu for now tu yani.
Uhifadhi. Huyu mtoto wako Miss P alikuja, aliongea vibaya, baadaye akaja akaomba msamaha, alikuomba msamaha, mkarudi nafikiri mkawa hamna ubaya.
Yeah.
Where is she? Are you guys cool?
Unajua story ya The Prodigal Son?
Eh.
Kama unaijua then umepata jibu tu. Ni watoto wangu walirudi, wakirudi nita accept tu.
Sasa hivi uko wapi? Unafaa uangalie mtoto wako kama anaendeleaje. Miss P ameuacha muziki?
Yuko poa, but sasa unajua tena pia mtoto akishakuwa mtu mzima huwezi kuwa unaingia kwa biashara yake yote sana.
Aha. Okay. Okay.
Yeah.
Wisdom, una anything unapenda kujua kutoka kwa Pozze?
Unajua mimi maswali yangu tu yanakuwa ya story tu zenye sijui zinaongelewa wapi.
Ah.
Swali yangu kwa Willy Paul ni kuhusu Rayvanny. Watu wengi wanapenda sana combination ya Willy Paul na Rayvanny.
Ngoma zao zinakuwaga.
Lakini we saw that they had a bitter fallout, yeah, about a song that was titled Chuchuma because walikuwa Willy Paul anasema Rayvanny ameiba idea yake na yeye Rayvanny anasema Willy Paul ameiba idea yake.
Eh.
So nilikuwa nataka Willy Paul aambie mafans wake kama walisuluhisha mambo yake na Rayvanny, na should we expect to see more collabs coming from him and Rayvanny in future?
Mtajifanya mjasikia collab ya Marioo nini? Kwa hiyo album hamjasikia Marioo?
Marioo ni noma. Kwanza Marioo is one of my favorite.
Mario ni kali sana.
Hata hiyo ngoma mmefanya pamoja is hot.
Hey.
So are you saying umereplace Marioo na Rayvanny ama unataka kusema nini?
Yes.
Kwa sababu swali yetu ni kuhusu Rayvanny, tulikuwa tukuje kwa Marioo.
Oh, ni venye nilikuwa na promote album but you may insist na wewe ni rafiki. Rayvanny ni rafiki yangu actually. Si usalimiana sana na in future tutafanya kazi.
Okay. Ah.
Perfect.
Marioo anasema kwamba albamu umeweka rangi nyekundu sana. Sijui inaashiria upendo mwingi ama ilikuwa?
Hiyo ni upendo, ni upendo. Marioo akona njia zake za kuonyesha upendo.
Ah.
Ni mtu very ananikubali sana by the way.
Mhm.
'Cause kuna siku nilikuwa naye, hiyo siku alinitafuta ndio tukarekodia nyimbo, akaniambia, kaka unajua yani mimi ningekuwa Mkenya ningekuwa yani sijui shida ya Wakenya nini. Yani wanafaa wajivunie sana kuwa na mtu kama wewe brother.
Ah.
Wewe ni outsider anakuambia, unajua mimi vitu kama hizo zinanipatia hope, zinani encourage na unaona.
Yeah. Aha.
So tukafanya nyimbo inaitwa Nana just like that.
Tanzania unaipenda, kuna dada fulani kama namjua fulani hivi. Anaitwa Senyorita. Ile Senyorita alikuwa tu DJ ama mnakuwaga special friends? Yeah.
Mi hata simjui beyond hapo penye yako.
Eh.
Hata sisi yani nimemwona tu mara mbili mimi nikiwa TZ.
Hiyo tu. Eh. Ah.
Yeah.
Nyigu, Angel Nyigu alikuwa hapa kwenye show pia akakusifia sana.
Ule
Alivyokuongelea inakaa kama ambao labda wewe sasa utudadavudie.
siku sikia
Alikuwa na blush akikuongelea.
ni kwa sababu ya kipaji nilicho nacho yani mpaka ana blush yani.
Ngoja. Angel Nyigu ali blush akageuka kabisa alipokuwa anakuzungumzia.
Haya.
No, I don't want to.
Ushakuwepo kwenye mahusiano na msanii?
Yeah, but it's a bit private.
Msanii gani?
I don't want to talk about it. No one knows about it, so yeah.
I know about it.
No, I don't think so.
Trust me, I do.
Maybe umesikia stories, but no.
Sisikiagi story na mimi ni mpekuzi mkuu. Labda unajuaje kama mhusika mkuu na husika na marafiki ni rafiki yangu?
Oh my God.
Ni Mkenya?
I don't know, maybe.
Ah, si ati maybe. Si ati maybe.
Maybe.
Wewe na Willy Paul mlikuwa close pia.
It wasn't that close, close, because mimi na yeye tumefanya naye kazi once tu. Nilipokuja kunifanyia kazi.
Lakini kuna ushikaji mlikuwa nao wa ziada.
Kweli Mungu anatenda. Upendo kutoka nje. Mungu anatenda.
Wewe na yeye mkoje?
Hatuko poa, sisi ni marafiki na yeye ni dansa hatari sana. Na in future tunaangalia kufanya more projects I mean, pamoja projects. Poleni, meno moja ilitoka, kuna shida. Yeah.
Let me take you to the HQ, the headquarter, not the headquarter, but the hard question ambayo kila mmoja amekuwa akijiuliza ni kama ulimaliza tofauti yako na Bahati na Diana.
Yeah. Sijai kuwa na tofauti na huyo kijana hata kidogo. So
Baada ya kupelekana kwenye, ulionekana umepatwa na askari ukaenda ndani.
sijai kuwa na tofauti na yeye. Yeye ako na tofauti na yeye mwenyewe, but si mimi.
Hiyo kesi imefikia wapi?
Kesi gani hiyo?
Ambayo ilikufanya ukakamatwa na polisi ukapelekwa.
Hamna kesi bro.
Iliisha.
Mimi niko hapa tu na Labata.
Hamna lolote.
Hamna.
Hamna bifu, hamna.
Hapana, yule ndugu yangu nakuaje na beef na ndugu yako, mmekuwa kanisa pamoja.
Mke wake Diana.
Wananchi, wananchi. Mke wake hata we are not close.
Ah, wewe na Diana not close at all.
No.
Okay. Tulifunge hili chapter.
Amen.
It's done.
It's done.
It's done.
But I believe you have something maybe ya kumalizia kumwambia tu shabiki yako ambaye amekusikiza na anakufuatilia.
Waendelee kustream album. Sahii focus yangu iko kwa album because nataka in a few months ni drop another album, so focus yangu iko kwa album sahii. Nataka waisupport, waistream Spotify, Audiomack, Boomplay na yani all streaming platforms.
Mimi nikimalizia nataka tu kuambia wasee shukran sana kwa kuwa na sisi tangu tuanze mpaka saa hizi. Yani tunasikia kuendelea na kuendelea, lakini time imetupa kisogo. So till next week, 411 Friday tupatane same place, same time.
Itaendelea kesho.
Wisdom Hala.
I've never seen your culture.